Nataka tufanye maombi ya muunganiko kati ya Gilgali na Israeli, kwa maana ya Yerusalemu, ili tuconnect vizuri na baraka za Ibrahimu, tufungamane vizuri na baraka za Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka za Ibrahimu mojawapo inasema nitalikuza jina lako. Nyingine nasema kubariki nitakubariki, nitazidisha uzao wako kama mchanga ulioko ufuoni wa bahari na kama nyota za mbinguni. Inasema nitakubariki hata uwe baraka. Haleluya. Inasema pia atakaye kulani atalaniwa, au nitamlani, na atakaye kubariki atabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi na hakika kwamba hicho Mungu atakifanya. Kwa hiyo tunataka tumbariki Israeli ili na sisi tubarikiwe. Na halafu tukibarikiwa, wanaotubariki nao wanabarikiwa, na wanaotulani nao wanalaniwa. Inaenda kwa chaini hiyo, inaenda kwa mnyororo huo. Tunabariki Israeli, tunabarikiwa. Haleluya. Tunautakia amani Yerusalemu, Gilgali inapata amani. Alafu baada ya hapo na sisi tutapata wanaotutakia amani, nao watapata amani. Na watakaotulani nao na watalaniwa pia, kwa maana ile ile, kwa mnyororo huo huo. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tutumie maandiko yaliyoandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 122. Wakati huo tutaomba pia kwa ajili ya malango ya nyumba hii. Naposema nyumba hii, ninazungumza nyumba ya Mungu kama jengo, mahali tunapokutana kumwabudu. Kwa hiyo inamaanisha hapa, lakini kwa maana ile ile kila mahali ambapo makanisa yetu yapo. Haleluya. Kila mahali ambapo matawi yetu yapo, pote tunapounganisha kwa maana ya kusema malango ya nyumba hii. Haleluya. Yafunguliwe kuleta watu na kuleta vitu, kuleta watu na kuleta kila kilicho chema. Malango yawe wazi kama tulivyosema jana katika Isaya 60, na tutasema hapa pia katika sura hii kesho. Inasema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, e Yerusalemu. E Yerusalemu uliyejengwa kama mji ulioshikamana, huko ndiko walikopanda kabila za Bwana. Ushuhuda kwa Israeli, walishukuru jina la Bwana. Maana huko viliwekwa viti vya hukumu, viti vya enzi vya mbari ya Daudi. Utakieni Yerusalemu amani, na wafanikiwe wakupendao. Yani wampendao Yerusalemu na wafanikiwe. Amani ikae ndani ya kuta zako. Kwa kadri ambavyo amani inakaa, tunaiombea amani ikae katika kuta za Yerusalemu, automatically amani itakaa katika kuta zetu. Haleluya. Amani ikae katika kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Yaani kufanikiwa ndani ya majumba ya mji mzima wa Yerusalemu. Na sisi kwa namna hiyo tukisema hivyo, kufanikiwa pia ndani ya majumba ya kila familia ya Gilgali. Jina la Yesu libarikiwe. Kufanikiwa ndani ya majumba yako. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu niseme sasa, amani ikawe nawe. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nikutafutie mema. Mungu akubariki sana. Tutakuwa tunazungumza juu ya hayo kesho na tutaomba katika connection hiyo kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitawaelekeza namna ya kuomba kesho. Kesho nitawaelekeza namna tutakavyoomba.